Kuandika, andika kichwa cha ujumbe kinasema, kwa nini tunafunga? Ni kwa nini tunafunga? Kwa nini tunafunga? Tunafunga kwa sababu ya kudumisha uhusiano wetu na Mungu. Niko kwenye utangulizi. Tunafunga kwa sababu ya kudumisha uhusiano wetu na Mungu. Wakati mwingine hatufungi kwa sababu tuko na shida. Wakati mwingine hatufungi kwa sababu sisi ni wagonjwa. Wakati mwingine hatufungi kwa sababu pengine tunataka labda Mungu afanye jambo fulani. Wakati mwingine tunafunga kudumisha uhusiano wetu na Mungu. Uhusiano ni ushirika, kudumisha ushirika wetu na Mungu. Mfungo utakusaidia kudumisha uhusiano wako na Mungu, ushirika wako na Roho Mtakatifu, ushirika wako na Yesu Kristo. Tunaudumisha kupitia kufunga. Sema amina. Na tunaposema kudumisha uhusiano wetu na Mungu, unaweza omba bila kufunga, lakini huwezi kufunga bila kuomba. Unaweza omba bila mfungo, lakini hauwezi funga bila kuomba. Lazima unapofunga ni lazima uombe. Na yaweza kuwa pengine hautakuwa na muda mrefu wa kuomba ama hautakuwa na muda mfupi wa kuomba, lakini utakuwa na muda wa katikati, si mrefu si mfupi, kwa sababu ni kupitia maombi ule mfungo ufanye kazi. Ni kupitia maombi Mungu ajue sababu ya kufunga kwako ni nini. Nini kimefanya umefunga? Nini kimefanya umekataa kukula? Sema amina. Na tunaposema habari ya kufunga, kufunga ni nini? Kufunga ni kujinyima. Ni kujinyima. Unajinyima vitu kadha wa kadha, ikiwemo chakula. Unaunyima mwili chakula, unaunyima mwili vinywaji, unaunyima mwili mambo fulani ya kufurahisha mwili, unanyima mwili mambo fulani ya kustarehesha, ili umpate Mungu. Badala ya kufurahisha mwili ufurahishe Mungu. Ukimfurahisha Mungu, automatically Mungu anakufurahisha na wewe. Ukimfurahisha Mungu, Mungu naye anakufurahisha. Ukimpendeza Mungu, Mungu naye anakupendezesha. Sema amina. Tunapoongea kuhusu kufunga. Kwa hivyo tunaposema kujinyima, kuna mifungo kadha wa kadha yenye watu wanafunga. Lakini kuna mfungo wa Mungu. Kuna mfungo wa Mungu, mfungo wa kibibilia, mfungo wa kitakatifu, mfungo wa kila mteule ambaye anamwamini Kristo anapaswa kufunga. Mfungo wa kila mtu ambaye ni mwana wa Mungu anapaswa kufunga. Mfungo ambao kila mwana anaishi maisha matakatifu anapaswa kufunga. Mifungo ya watu ipo, kuna mifungo ya watu. Lakini mimi nataka nizungumzie sana mfungo wa Mungu, ndio huo nimeanza nao. Mfungo wa Mungu. Kuna mifungo ya watu na kuna mfungo wa Mungu. Kuna ya watu na kuna wa Mungu. Kwa hivyo wale ambao ni wa Mungu, wale ambao ni wa Yesu Kristo, basi watafunga mifungo aliyofunga Bwana Yesu na mifungo waliofunga baba zetu wa imani, mifungo waliofunga watakatifu wa zamani Wale ambao tunaiga imani zao, huyo mtu atafunga mifungo kama hiyo. Lakini yule ambaye si mwana kwenye ufalme wa Mungu, yule anaishi kwa kufata dunia, anaishi kwa kufata mwili, basi atafunga mifungo ya watu na mifungo ya dunia. Sema amen. Na jambo lingine nimesema hapa ya kwamba maana kufunga ni kujinyima, kujizuia na vitu fulani ili kwamba uwe na muda wa kuongea na Mungu na uwe na muda wa kumsikiliza Mungu. Kuna vitu unajizuia navyo. Kwa hivyo tukisema kuna vitu unajizuia navyo ili uongee na Mungu, hapo ndipo kunatokea mifungo ya watu. Mifungo ya watu hautajizuia na vitu. Mifungo ya watu utabadilisha formula ya vitu, utabadilisha mbinu ya vitu. Hautajizuia bali utabadilisha mbinu. Mfungo watu nasema unaweza kunywa chai peke yake bila escort. Unaweza kunywa chai peke yake asubuhi na ukashinda mpaka jioni. Huo ni mfungo wa watu. Mfungo wa watu nasema unaweza kula chakula light asubuhi, light food. Ukipata light food ama fruits asubuhi, alafu ukashinda kwa maombi. Sasa unaweza ukashinda kwa maombi, ni kweli, lakini hujafunga. Kuna tofauti ya kufunga na kuomba. Kwa hivyo utaomba lakini hujafunga. Anasema nitakula chakula cha jana, sijapika leo, kwa hivyo nimefunga. Ningepika leo ningesema sijafunga, nimekula chakula cha jana. Mfungo kamili wa kibiblia, mfungo kamili wa kibible, mfungo kamili wa Yesu Kristo, haunywi maji, hauli matunda, hauli snacks, hauli chakula, hauonji chochote, ila unaruhusiwa kuoga, unaruhusiwa kujipaka mafuta. Maana Biblia inasema kwamba tunapofunga, Yesu akasema mfungapo oga, jipake mafuta, uso wako usionyeshe watu umefunga. Kwa hivyo mfungo wa kimungu unakuruhusu utaoga, ujipake mafuta, uvae vizuri, ukae smart, ili kwamba yule ambaye si wewe asijue kwamba umefunga, kwa sababu mfungo ni siri yako na Mungu, na pia mfungo ni siri yako na ile imeshirikiana naye kufunga. Maana mwaweza funga watu wawili watatu, mwaweza funga watu watano, ikawa ni siri yenu. Lakini kuna mfungo ambao ni wa hadhara. Mfungo wa hadhara, mfungo wa kitaifa. Mfungo wa kitaifa. Na mfungo wa kitaifa ulifanywa na kanisa la mchungaji Yona, Nabii Yona. Yona aliongoza ibada ya mfungo wa kitaifa. Maana alipotumwa na Mungu kwenda Ninawi aende ahubiri, mara ya kwanza alihepa, lakini Mungu wa mbinguni akikutaka lazima utapatikana. Mungu alisababisha Yona akapatikana, na Yona akatumwa kwenye kusudi la Mungu apeleke mfungo wa kitaifa Ninawi. Alipofika Ninawi akahubiri, kwa sababu maandiko yanasema kwamba dhambi ya Ninawi ilikuwa imefika mbinguni. Hebu wacha tusome Mathayo 6:16. Mathayo 6:16 inasema, tena mfungapo msiwe kama wanafiki, wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wamefunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu. Yaani wale watu wanafunga ili watu wawaone wamefunga. Mungu anasema Kile kitendo cha kuonyesha watu ndio majibu yake hayo. Yaani ukifunga unataka watu wajue umefunga, hautapata kiini cha maombi, utapata kiini cha onyesho. Kiini cha onyesho ni kwamba ule mtazamo watu watakuona nao, vile watakavyoongea kuhusu kufunga kwako. Kulingana na Yesu Kristo anasema huyo mtu amepata majibu. Kwa hivyo hii ni kuonyesha wazi ya kwamba si kila mfungo unaweza funga ukajibiwa na Mungu. Unaweza funga usijibiwe, na unaweza funga ukajibiwa. Narudia tena, sio kila mfungo utafunga upate majibu. Unaweza funga usipate majibu, na unaweza funga ukapata majibu. Kwa hivyo kile kitaamua ni namna umejiweka wakati unafunga, ni namna umejipeana kwa Mungu, namna umejipeleka kwa Mungu. Kwa hivyo hii ni wazi ya kwamba hata wale anaweza kuwa amefunga, mnaomba, ako katikati yenu, anatembea tu na mapoketi mkono, hata haombi. Yaani anatembea tu haombi, anasema anaomba kimoyomoyo. Mungu anaelewa kuna kipindi unachoka mwili kwa sababu ya mfungo na mwili unashindwa kuomba. Wewe si wa kwanza. Yesu alitokewa. Maandiko yanasema kwamba alipokuwa kwenye mambo ya siku 40 alichoka. Yaani alichoka sana mpaka akaketi chini. Alipoketi chini pale ndipo shetani alitoka kuja kumuongelesha. Kwa hivyo kuna kuchoka kwa sababu ya fasting ama kwa sababu ya mfungo, na kule kuchoka huwa kunasababishwa na mapambano ya kiroho. Yale mapambano ambayo yako ndani ya huo mfungo, yale mapambano ambayo unapigana kwa ulimwengu wa roho, ndio pelekea mwili wa mtu kuchoka. Sasa mwili ukichoka, utaona ya kwamba akiketi Mungu atampa neema na atatoa sauti wakati mwingine hata kuliko mtu mwenye anaomba akiwa amesimama, kwa sababu hapo ndipo andiko la Warumi linaingilia kwamba Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba kwa kuugua kusikuweza kutamkika. Warumi mlango wa 8 mstari 26. Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Hapo ndipo inatokea sasa. Roho anaingilia ndani. Sasa Roho akiingia ndani anamsaidia mtu kuomba. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yangu inasema kutamkika. Okay. Version ziko tofauti. 27. Yeye achunguzae mioyo ajua nia ya Roho ilivyo. Anajua nia roho yako. Nia yako si kukaa. Nia yako ni unataka uongee na Mungu. Kwa sababu umechoka inabidi ukae. Kwa sababu umechoka unajikuta ya kwamba hata kukaa ameshindwa, analala. Maombi aliombwa na Ezra. Ezra aliomba akachoka mpaka akalala chini. Kitabu cha Ezra mlango wa 10 mstari wa 8 kuendelea, utajisomea. Aliomba akashindwa, akalala chini, akagagaa kwa matope. Kwa hivyo yeye achunguzae mioyo aijua nia ya roho. Mungu anajua nia ya roho yako, dhamiri ya roho yako. Anajua kwamba unatembea umechoka, hata kutamka maneno yanatoka kama maombi ya Hana. Hana pia aliomba maombi ya aina hiyo. Alitamka vitu ambavyo mchungaji hakumuelewa, mchungaji hakusikia. Lakini Hana alikuwa anaomba kwa sababu Mungu alijua nia roho ya Hana. Hakuwa amekunywa pombe, alikuwa anataka mtoto. Sema amina. Kwa hivyo Hana akiwa anatamka maneno atamkiki, akiwa anaongea vitu hakuna mtu anasikia, lakini Mungu akiwa mbinguni anasikia. Kwa hivyo kuna kipindi unaweza fikia hapo, lakini si wale wanataka waonekane. Mtu wa Mungu, Mungu atusaidie mimi na wewe. Kufunga si fashion.
Kufunga sio fashion. Kufunga si fashion, sio maonyesho ya kuonyesha watu. Hapana, kufunga ni silaha ya kipekee ambayo inaweza fungua vitu vya kiroho ambavyo haviwezi kufunguliwa na kitu kingine. Kwenye silaha za kivita kuna ndege za kivita zenye ikipita Nairobi, hiyo ndege ya kivita, alafu kuna sauti fulani ambayo hutumika wakati wa vita. Hiyo ndege ikipita Nairobi, ipite kwenye anga fulani, alafu ifungue ile sauti yake kabla haijaenda mita 200, mita 500, kuna ghorofa atakuwa zimeanguka, kuna watu watakuwa wamekufa, kuna wanawake watakuwa wamezaa, na kuna wengine mimba atakuwa zimetoka. Kuna watu watakuwa wameshikwa na pressure, wengine wameshikwa na ugonjwa wa pengine wa kuzimia, kwa sababu kuna sauti maalum ambayo inawekwa kwa ndege kwa sababu ya kukabiliana na adui. Yaani kuna adui kumbe anaweza kufa tu kwa sababu ya sauti. Sauti peke yake. Mfano rahisi, wakati ule serikali ya kaunti ya Mombasa ilikuwa inaangusha ghorofa fulani, waliambia watu wanaishi kwa hiyo area wahame. Wakaambia watu hata wale ambao karibu hameni, wengine vichwa ngumu hawakusikia. Wakaambiwa hama, mbinu itaangusha ghorofa si ya kawaida. Ile ghorofa iliangusha nafikiri ni kitengo cha kijeshi. Si majeshi waliangusha. Walitumia mbinu za kijeshi kuangusha ile ghorofa. Unaona ya kwamba ule msindo wa ile ghorofa tayari kuna nyumba zingine zianguka mahali. Mpaka sasa kuna watu wana matatizo ya kiafya na ni nyumba tu waliangusha, hawakuwa na lengo la vita. Hawakuwa na lengo la vita. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Mungu akusaidie katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Mungu akusaidie usiku wa leo tunapoongea kuhusu habari ya mfungo. Kwa hivyo mifungo ya watu, tuko nazungumzia mfungo ya watu na kwamba kuhusu kuomba. Kwa hivyo ni vizuri unapofunga omba. Achunguzaye nia, Mungu anajua nia. Ni wazi kabisa ya kwamba usiingie kwenye maombi ya kufunga bila lengo. Usifunge bila kuwa na lengo la kufunga. Ndio maana kwenye maombi tuko na prayer point za kuombea. Tuko na prayer point za kuombea. Inaonyesha kwamba tumeingia kwenye maombi tukiwa na malengo, tukiwa na nia. Tuna nia. Tukiwa na malengo. Kwa hivyo lazima uwe na lengo. Uwe na lengo wakati unafunga, uwe na lengo. Maana Mungu atakuja kwenye malengo. Mungu atakuja kwenye nia yako. Atakuja kwenye sababu. Vile alikuja kwa Hana, amesema mwenyewe kinywani mwa Mtume Paul ya kwamba yeye achunguzaye mioyo ajua nia roho ilivyo. Kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Yaani Roho wa Mungu anajua kuchunguza mioyo. Roho Mtakatifu anajua kuchunguza, anajua nia yako. Kwa hivyo anasema hivi, yeye ndiye atakusaidia kuombea watakatifu wengine. Ndio nikasema ya kwamba usifunge bila kuomba. Hata kama umechoka, Roho ataingia ndani yako. Na haingii wakati umechoka, anaingiaga tu wakati umeanza maombi, unaanza na yeye. Kwa hivyo inafika kipindi ambacho mwili wako umeshindwa, Roho ana take over. Roho Mtakatifu ana take over. Bible inasema kwamba anaombea watakatifu kama vile Mungu anapenda. Kwa hivyo ina maana sometime kuna watu unaweza waombea si kwa sababu umetaka, Roho ndiye ametaka. Unaingia kwa maombi unashangaa kuna watu wanakuja kwa akili yako, unashangaa kuna mahitaji huku wanayo mpango. Yaani umepanga kabisa, uko na karatasi, kuna vitu umeandika chini unaviombea, lakini ukiingia kwenye maombi tu pap, Roho Mtakatifu analeta vitu vingine tofauti sana vile huko, kwa sababu ndiye anayekuongoza kwenye maombi ya kufunga. Sema amina.
Asante Roho Mtakatifu, pokea utukufu mbinguni. Kwa hivyo mifungo ya watu jambo la hebu tumalize 28. Mstari 28. Okay.
Warumi mlango wa 8 mstari wa 28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Asante. Maombi ya mfungo, maombi ya kufunga, tumeambiwa ni watu wanaopendwa na Mungu. Sema amina. Mungu anafanya kazi na wafanya nini? Wampenda watu wanaopendwa na nani? Na Mungu. Jambo la pili tumeambiwa watu walioitwa kwa kusudi la Mungu. Watu walioitwa kwa kusudi la Mungu. Sema amina. Watu walioitwa kwa kusudi la Mungu. Kwa hivyo tutoke hapo. Kwa hivyo kila mtu una kusudi la Mungu kwenye huu mwaka. Ndio maana Mungu amekuvusha mwaka. Mungu ana kusudi fulani na maisha yako. Mungu ana kusudi fulani 2026. Kuna makusudi ya Mungu yanataka na kutimia ndani yako. Kuna makusudi ya Mungu kwenye kila ombi unaliomba, kwenye kila hitaji, kwenye kila mfungo unaofunga, kwenye maisha unaoishi, kuna kusudi la Mungu ndani. Ndio maana wanapambana na wewe lakini bado hawajakuweza, unaendelea mbele. Wanapambana kumalize, lakini bado Mungu amekushikilia kwa mkono wa kiume. Wanapambana kurudisha nyuma, lakini bado unasonga mbele, kwa sababu kusudi la Bwana halijakamilika ndani yako, katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Na lazima Mungu atakamilisha kusudi lake juu ya maisha yako na juu ya familia na juu ya ndugu zako. Sema amina. Jambo la pili, hili ilikuwa ni la kwanza. Jambo la pili, kwa nini tunafunga? Tunafunga ili kutafuta mwongozo, mwongozo wa kiroho. Tunafunga ili Mungu atupe mwongozo, atupe mwongozo. Rais akichaguliwa, akishaapishwa, kinachofuata ni kuchagua mawaziri. Akichagua mawaziri, hawaanzi kufanya kazi yao peke yao, wanatafutaga mwongozo kutoka kwa rais. Yeye ndiye atawaambia watatembea namna gani kwa serikali yake. Atawapatia manifesto. Licha kwamba alikampeni akiongea manifesto yake ni nini, licha kwamba alitembea akiambia watu wakimchagua atafanya ABC, lakini labda kuna vitu vingine hakuvisema, na labda pia alisema na watu wamesahau. Kwa hivyo anaita mawaziri awapatie mwongozo, anakuwa na baraza na mawaziri wake, watu ambao amewapatia majukumu kutembea naye kwa serikali yake. Waziri wa barabara na ujenzi anataka kuende vipi? Waziri wa afya, madawa hakuna, madaktari hawajalipwa, kuna madaktari ni wachache waongezwe. Waziri wa elimu, waziri wa ulinzi, silaha ni kidogo, bunduki ni kidogo, mabomu ni kidogo, vifaru ni kidogo, ndege za kivita ni kidogo. Waziri wa kilimo, tumekuwa na njaa, tutafanya vipi? Tuvune maji, tufanye kilimo cha kumwagilia maji, tutumie mbinu gani tuwe na chakula cha kutosha kwa taifa, tusitegemee mataifa ya nje, na pia tuonyesha kwamba tunajiweza. Mungu amenipa nafasi akiwa ananiamini na amenipatia idea ya kuinua uchumi wa nchi. Kwa hivyo na sisi tunapofunga tunatafuta mwongozo kwa Mungu, vile anataka tufanye. Tunatafuta mwongozo, anataka tutembee namna gani. Tunatafuta mwongozo hata kwa yale ambayo tungependa tufanyie. Tunataka mwongozo, anataka Mungu tukae vipi ndio atutendee. Sema amina. Kitabu cha Mambo Nyakati Mambo Nyakati mlango wake ule wa 20, Mambo Nyakati wa pili, naomba tusome ule mstari wake wa kwanza mpaka wa tatu. Tusome, mtumishi wa Bwana.
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 kuanzia mstari wa kwanza. Baada ya hayo wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. 2.
Yes.
Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana.
Pole pole pasa. Soma tu mtumishi, si kama tunakimbia sana. Soma mstari wa pili mpaka wa tatu.
Pili. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari. 3. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote.
Asante. Yehoshafati kumetokea wakati baba yake ametoka uongozini, amepewa ufalme. Kukatokea wana wa Amoni wakitaka kupigana na yeye. Lakini Yehoshafati kama mwanadamu aliogopa. Sema aliogopa. Aliogopa sana. Lakini baada ya kwamba ameogopa, baada ya hayo wana wa Moabu na wana wa Amoni, mataifa mawili, wameamua kupigana na yeye. Lakini kwenye mstari wa tatu, ule mstari wa tatu, Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza watu wote kufunga katika Yuda, maana alikuwa ni mfalme wa Yuda. Kwa hivyo, kwa nini anatangaza kufunga? Anataka Mungu awapatie mwelekeo. Mataifa mawili wameamua kupigana na sisi, na tayari ameogopa, tayari amehisi kushindwa, tayari ameona kumalizika. Lakini Mungu ni Mungu wa zaidi ya plan B. Yehoshafati akakumbuka yuko Mungu ambaye alimpa ufalme kupitia baba yake. Akaamua tu kile kitatusaidia ni maombi ya kufunga. Akatangaza Yuda nzima waingie kwenye maombi ya kufunga. Kwa sababu gani? Wanataka mwelekeo. Watafanya vipi? Watapigana vita vya aina gani? Kwa sababu Israeli nzima inafahamu, Yuda nzima inafahamu ushindi wao ni Mungu. Hawana silaha nyingine ambayo inaweza kuwaletea ushindi isipokuwa ni Mungu peke yake. Na wanafahamu ya kwamba walipitia ambapo hakuna falme zingine zilipita isipokuwa ni wao peke yao, kwa sababu bahari ya Shamu kugawanyika na watu kupita nchi kavu haikuwa jambo la kawaida. Na wanajua kwamba ni Mungu alifanya njia wakapita, kwa sababu ni Mungu alipeana mwelekeo. Wakati Musa amemwambia wakiniuliza umetumwa na nani nitawaambiaje? Akamwambia waambie umetumwa mimi niko ambaye niko nimekutuma. Kwa hivyo chochote Musa angekutana nacho anasema uliniambia niwaambie ni umenituma wewe, naomba mwelekeo. Ndio unaona imefika mahali kumetokea tatizo, Musa anasema Bwana, hatutaondoka mahali hapa kama utaenda na sisi, hatuendi. Maana Musa alijua bila mwelekeo wa Mungu hakuna kufaulu.
Kwa hivyo Yehoshafati alitembea kwa miguu ya baba zake wa imani, vile walitembea wakafaulu. Siku zote ukitaka kufaulu, jifunze kwa watu waliofanikiwa. Usiwahi jifunza kwa mtu ambaye ni failure, jifunze kwa watu waliofaulu, utafaulu. Sema amina. Kwa hivyo tunafunga ili kutafuta mwelekeo kwa Mungu. Alipotangaza kufunga, si kwamba wanataka wapate silaha za vita. Mungu awafundishe formula gani watatumia. Mungu awafundishe watapitia wapi, watapigana kwa njia gani, watafanya vipi washinde wasishindwe. Mungu awapatie mwelekeo. Hebu sikiza kuanzia mstari wa 13. Kuanzia 13 nenda mstari wa 4.
Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana.
Naam, tumie hiyo.
Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana.
Yes. Yes. Naam.
Sala na ushindi wa Yehoshafati.
Vile baba yako wa kiroho anatangaza tuko na maombi ya mwaka. Yuda nzima, washirika wote, kumetangazwa maombi mkianza mwaka. Huyo mtumishi wa Mungu anataka mwelekeo wa 2026. Anataka mwelekeo kwa kila mwana wa haya madhabahu. Anataka mwelekeo wa kiroho, anataka mwelekeo wa kihuduma. Akata Yuda nzima. Twende.
5. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya.
Naam. Yes. Yes.
6. Akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa?
Unaona mambo yenye anaanza, unaona vitu anaanza navyo, anasema Mungu asaita watu. Angalia vitu Josafati anaanza navyo. Haanzi na mahitaji, anaanza kumuinua Mungu kwanza. Yaani na maana anaanza na kushukuru. Kuna watu wengi wamefunga, lakini unakuta ya kwamba hata hana nafasi ya kumshukuru Mungu. Baba anataka pick up, baba anataka kanta, baba anataka iPad, baba anataka laptop, baba anataka mke, baba anataka shamba. Ona Josafati anamuinua Mungu. Akasema, Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni, tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa. Ona, anamuonyesha hivi, hata kama tumo kwenye mashaka, wanaosababisha tuwe na mashaka, we Mungu ni mkuu kuwaliko. Anamuinua Mungu kimbele, hajamwambia matatizo, anaanza na kushukuru, anaanza kumuinua Mungu, maana anataka mwelekeo. Kwa hivyo haweki matatizo mbele, anampa Mungu nafasi ya kwanza. Mungu ni bora, Mungu ni mkuu, Mungu ana nguvu kuliko matatizo. Sema amina. Kwa hivyo ni wazi kabisa ya kwamba wakati wote unapoingia kwenye maombi, usianze na matatizo. Unataka mwelekeo kibiashara, unataka mwelekeo kuhusu kuoa, kuhusu kuolewa, unataka mwelekeo wa masomo ya watoto wako. Anza na kumshukuru Bwana kwanza kabla hujamwambia matatizo. Mwambie, mpambe Mungu vile ana nguvu, vile ana uwezo, vile anasema unatawala falme zote, unatawala mataifa yote, hakuna Mungu kama wewe. Hii ina maana wana Mungu wao ndio, wana miungu yao ni sawa, lakini sisi kama wana wa Yuda tunajua Mungu mmoja peke yake. Hakuna Mungu mwingine kwa taifa lolote isipokuwa ni Mungu aliye kwa taifa la Yuda. Huyo ndiye Mungu wa kweli peke yake. Na wewe uliookoka, wewe uko na Mungu wa kweli peke yako. Mtu yeyote aliyeokoka, amekombolewa, ameoshwa kwa damu ya mwana kondoo, huyo ndiye ako na Mungu wa kweli. Huyo ana Mungu wa kweli. Akasema, Bwana utawale falme zote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Angalia, Mungu ni muweza, tena ana nguvu. Ile nguvu ni ya kazi gani? Ni ya kuwatetea, ni ya kuwapigania. Ile nguvu ni ya kazi gani? Ni ya kuwalinda. Ile nguvu ni ya kazi gani? Ya kuwapatia mwelekeo, kuwapatia mwongozo. Na Mungu akikupa mwelekeo, Hakuachi uende peke yako, atatembea na wewe kwenye mwelekeo aliyokupatia. Mungu akikupatia direction, hakuachi uifate peke yako, anatembea na wewe mpaka ufike mahali ambapo ametaka ufike. Hawezi kukuacha. Kwa hivyo anamwambia una nguvu, si wewe. Una nguvu. Asiyeweza mtu yoyote kusimama kinyume chako. Yaani hakuna mtu anaweza akasimama kinyume cha Mungu, hakuna. Hakuna. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba ukiwa kwenye maombi unatafuta mwelekeo kwa Mungu, nataka uamini ya kwamba chochote Mungu atakuambia kufanya, popote Mungu atakuambia kupitia, hakuna mtu atakupinga, hakuna mtu atakuzuia, hakuna mtu atakwamisha safari yako. Lazima itakamilika vile Mungu amepanga, si vile watu wamepanga. Sema amina. Maana anasema hivi, aliyeanzilisha, maandiko anasema hivi, alichoanzisha Mungu lazima atakikamilisha. Chochote Mungu ameanzisha lazima atakamilisha. Yehoshafati alijua hakuna mtu anaweza akasimama kinyume cha Mungu. Hakuna. Ni nani? Hakuna. Kumbuka ya kwamba nyuma kuna vitisho, nyuma kuna shida, lakini ameenda mbele za Bwana, hajatanguliza matatizo, amemtanguliza Mungu. Anamwonyesha Mungu hata mambo amenisukuma mbele yako si chochote, wewe ndiye Mungu. Mwambie Mungu, hata kama sijazaa bado wewe ni Mungu. Hata kama sina kazi bado utabaki Mungu. Hata kama sina pesa wewe bado ni Mungu. Maana kuna watu wana pesa wanakojoa na mpira. Kuna watu wana pesa wako ICU. Kuna watu wana pesa wanalishwa na pipe. Anakula na pipe, anaishi oxygen, anaishi kwa oxygen. Kuna watu wana pesa anaoshwa figo kila wiki, kila wiki anaishi kwa kuoshwa figo kwa sababu ana pesa lakini hapati amani ya kufurahia pesa yake. We hauna hata baiskeli, we uko na gari moja, uko na boda boda peke yake, unakula, unakunywa, unatembea, una afya, una sababu ya kumshukuru Bwana. Mtoto wako hajaenda shule, una sababu ya kumshukuru Bwana. Hujalipa karo, una sababu ya kumshukuru Bwana. Hajapata uniform, una sababu ya kumshukuru Bwana. Sema amina. Mstari wa 6. Mstari wa 7, wa saba.
Mstari wa 6, 7. Si wewe, e Mungu wetu, uliyefukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele?
Sikia hiyo point, ngoja. Yaani Jehoshafati anamkumbusha Mungu, hapa tulipo kulikuwa na watu wanaishi, lakini ukawaondoa, ukapatia kizazi cha mtumishi wako rafiki yako. Yaani mahali wanaishi hawakununua kwa pesa yao, kulikuwa na watu wanaishi, Mungu akawatoa. Kwa hivyo ni kusema unapotafuta mwelekeo lazima ukumbuke ya kwamba kuna siku ilikuwa kwa matatizo, Mungu akakutoa. Kuna siku ulikuwa unalia mahali ukatolewa kwenye kilio. Kuna siku ulikuwa na machozi mengi, Mungu akatumana kitambara cha kupangusa machozi yako. Mungu akaandaa mtu aliyefanya ukatabasamu. Jehoshafati anamkumbusha Bwana, si wewe ulifukuza watu wenyeji wa nchi mbele ya watu wako Israeli, ukaapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele, akapeana wana wa Abrahamu mashamba ambayo si yao. Hata mwaka huu kwenye maombi yako kuna watu watanyang'anywa vitu, utapatiwa katika jina la Bwana. Kuna watu watanyang'anywa ofisi, utapatiwa kwa jina la Bwana. Kuna watu watanyang'anywa kazi, utapatiwa kwa jina la Bwana. Kuna watu watanyang'anywa baraka fulani, utapewa katika damu ya mwana kondoo. Sema power. Sio maneno yangu. Jehoshafat anamwambia Mungu. Ina maana Jehoshafat anafurahia vitu hakuvigharamikia. Yaani mtu wa Mungu, nataka kusema hivi, media team mnajituma sana wana wa Mungu. Yaani ile gharama mnalipa, kuna mahali watoto wenu watalipa. Kuna mahali hawatalipa. Wengine mnalipa gharama mkiwa mjaoa, labda kuna vitu mke wako hatapitia katika jina la Bwana. Sema amina.
Sasa anamkumbusha Mungu nchi hii kuna watu walikuwa wanaishi ndani. Hii ni wazi kabisa ya kwamba watu wanaotafuta mwongozo wa kimungu wana nafasi ya kumiliki vitu ambavyo hawakugharamikia. Wana nafasi ya kumiliki baraka ambazo hawakuzitolea jasho. Angalia huyu bwana, ufalme amepewa. Ufalme amepewa kwa taifa ambalo hakupigana akalipata. Uelewe hivyo. Hakupambana kama mfalme akapata. Alikuta nchi, alikuta chochote kilichoko pale. Ni Mungu alipeana wana wa Abrahamu akiwa ndani. Mimi na wewe ni wana wa Abrahamu. Watoto wako ni wana wa Abrahamu. Wewe mwenyewe ni mwana wa Abrahamu. Natangaza ya kwamba kwenye mfungo tulionao kuna vitu vitazaliwa, kuna vitu utapewa, kuna gharama baba yako alilipa mwaka jana, kuna maombi mzazi wako aliomba, kuna utumishi wazazi wetu wamefanya wakiwa vijana, kuna utumishi wazazi wetu wamefanya. Natangaza ya kwamba sisi watoto lazima tutavuna kwa damu mwana kondoo. Natangaza utavuna wewe. Natangaza utavuna wewe. Wengine wazazi wenu wamejenga makanisa, wengine wazazi wenu wameinua vyombo makanisani, wengine wazazi wenu wameenda mikesha, kama vile unakuja kesha wewe uliye ndani ya kesha leo. Hii inakupa ufunuo kabisa ya kwamba hakunaga hasara juu ya mtu ambaye anatafuta mwelekeo kwa Mungu. Hakunaga hasara, lakini kuna hasara kwa wale ambao wanatafuta vitu ndio wamtafute Mungu. Haiko hivyo. Usitafute vitu ndio mtafute Mungu. Tafuta Mungu, vitu vitakufuata. Sema amina. Sema amina kubwa. Naomba ya kwamba utumishi ulionao usiwe hasara. Kama Josephat anakumbusha Mungu, Abrahamu mtumishi wa Mungu, Abrahamu rafiki wa Mungu. Naomba uwe rafiki wa Bwana. Mungu anifanye rafiki yake. Natanga, ewe mama, ewe kijana, ombi langu ya kwamba ukose marafiki, usimukose Mungu wa mbinguni. Natangaza Mungu awe rafiki yako. Natangaza Roho Mtakatifu awe rafiki yako. Yesu awe rafiki yako. Roho Mtakatifu awe rafiki yako. Sema haleluya. Sababu mojawapo ilimpeleka Yesu Kristo kwa kina Lazaro, sifa mojawapo, Bible inasema ya kwamba Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu. Maana walimwambia uliyempenda rafiki yako amekufa, ama hawezi, uliyempenda hawezi, uliyempenda rafiki yako hawezi, ni mgonjwa, ako karibu na kufa, nenda ukamuombee. Yesu akachelewa siku 3, Lazaro akafa. Akachelewa siku 4, akachelewa siku 3, Lazaro amekufa. Akakaa kaburini siku 4. Yesu akachelewa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa rafiki yake. Asante Roho Mtakatifu. Natangaza na wewe kwa damu ya mwana kondoo ya kwamba Roho Mtakatifu aliye mbinguni na uwe rafiki wa Yesu, na kuombea upate nafasi ndani ya moyo wa Bwana, nafasi ndani ya moyo wa Bwana Yesu. Ninatangaza watoto wako wapate nafasi kwa moyo wa Bwana Yesu, wapate nafasi kwa moyo wa Bwana Yesu. Natangaza ndoa yako ipate nafasi kwa moyo wa Bwana Yesu. Natangaza maisha yako uwe na nafasi kwa moyo wa Bwana Yesu. Sema power na kuabudu Bwana. Twende. Twende. Mstari wa 8 anasema hivi.
Mstari wa 8. Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema.
Sikia, achia hapo. Anamkumbusha bado walivyokaa kwa ile nchi walikujengea madhabahu. Ni mwelekeo anataka, anamkumbusha. Yaani naomba hivi, sikiza hii point. Tafadhali mshike Mungu kwa neno lake. Shika Mungu kwa maneno. Ukienda ukiwa na kesi, unataka lawyer. Lawyer huwa anakuambia umwambie ukweli. Kama uliua, umwambie ukweli. Kama hukuua, ndiye ajue vile anatembea na sheria. Vile anatembea na sheria, maana amesomea sheria. Kwa hivyo Josafati anamshika Mungu na maneno. Licha kwamba watu wanakuja, vita vimepangwa wauawe, anamwambia Mungu, angalia, angalia.
Walikujengea, nao walikaa humo, wakakujengea patakatifu pa jina lako humo, walijenga madhabahu. Twende mstari wa 9.
Mstari wa 9. Yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako
Au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katikati ya nyumba hii,
limo katika nyumba hii, na kulililia na kukulilia shida katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa.
kukulilia Asante. Angalia maneno hayo. Sababu ya yale madhabahu kujengwa ni kwamba wakiwa na matatizo waingie pale watafute mwelekeo. Kukiwa na njaa, kwanza amesema kukiwa na upanga, yani vita, tayari vita vinakuja. Namba 2 akasema kukiwa na hukumu. Namba 3 akasema kukiwa na tauni, tauni ni ugonjwa. Namba 4 akasema kukiwa na njaa. Yani hayo mambo yakiwa, wasiende kotini, wasiende kwa chief, wasifanye maandamano, haki yetu, haki yetu. Waende kwa nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana, kwa sababu jina lake liko pale, na amesema walie mbele zake, walie katika shida zao, na Mungu atasikia na kuokoa. Kwa hivyo kila amekuja ni amekuja kulia, Mungu asikie, Mungu aokoe. Tukimbie mstari wa 13. Twende mstari wa 13. Mstari wa 13.
Mstari wa 13.
Naam.
Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. 14. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria.
Baada ya maombi, sema baada ya maombi.
Baada ya maombi.
Sema baada ya maombi.
Baada ya maombi.
Baada ya kulia mbele za Bwana wakiwa wamefunga.
Baada ya kulia mbele za
Ambia mtu majibu ndio haya. Mwambie mtu sikia majibu ya mwelekeo.
Majibu ya mwelekeo.
Mwambie mtu majibu ya mwelekeo.
Majibu ya mwelekeo. 14. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria, mwana wa Benaya, mwana wa Yeieli, mwana wa Matania, Mlawi, na wana wa Asafu, akajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko.
Asafu alikuwa ni mwimbaji. Asafu alikuwa ni mwimbaji, alikuwa mmoja wa waimbaji ambao aliongoza kikundi cha waimbaji 4,000. Asafu alikuwa ni mwimbaji tena mcheza vyombo kwenye Bible wakati wa Mfalme Daudi na hata pia wafalme wengine. Asafu. Twende.
Akajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote, nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
Naam. Mungu amesema mambo matatu ya muhimu. Naomba yashike sana. Joshafati ameomba. Sikiza hii kwa makini. Joshafati ameomba, lakini wakati wa kuleta majibu Mungu anatumia mshirika. Kwa hivyo usishangae wakati mwingine mnaweza mkafunga, Mungu asifunulie pasta akakufunulia wewe, lakini aliomba ni pasta. Sema amina. Sasa hii ndio inaleta shida. Pasta akiomba umefunuliwa, pasta hajafunuliwa, tayari mtu anasema siku hizi mimi ni nabii, nafunuliwa kuliko pasta, naonyesha kuliko pasta, mimi naona kuliko pasta. Josephat ameomba, lakini anayepokea majibu tunaambia mwana wa Lawi, wa ukoo wa Lawi, ndiye anaambiwa mambo mawili ya muhimu. Sikiza kwa makini. Akasema hivi, mambo mawili ya muhimu. Akasema hivi, sikiza ile sehemu ya B. Bwana asema hivi, sema Bwana asema hivi, msiogope. Namba 1, Mungu alishughulikia uoga. Walipotafuta mwelekeo ama mwongozo, Mungu anawaambia ondoa uoga. Nini kinafanya Mungu anasema ondoa uoga? Kwa sababu walitangulia kumwinua Mungu vile alivyo na nguvu. Hawakuwa na vita, walimuona Mungu akiwa mkubwa kuliko vita. Hawakuona maadui, waliona Mungu akiwa na uwezo zaidi kuliko maadui. Mungu akaja cha kwanza akasema wasiogope. Na mimi nasema ya kwamba usiogope chochote ambacho kimetokea mbele yako katika jina la Bwana.
Natangaza usiogope na wewe. Kwenye maombi ulionayo usiogope. Ndani ya mwaka huu chochote kitainuka mbele yako, Bwana anasema usiogope. Sema amina. Kwa nini Mungu anatangulia kusema usiogope? Ina maana Mungu haoni kushindwa, Mungu anaona ushindi. Ina maana Mungu haoni wakipigwa, Mungu anaona wakipiga adui. Sema amina. Ina maana Mungu haoni wakihamishwa, Mungu anaona adui wakiwa wameinua mikono. Anasema usiogope. Nami nasema 2026 usiogope. Nakwambia usiogope. Usiogope. Kuna watu wamekutishia maisha, usiogope. Ili mradi umemuinua Mungu mbele yako, mpatie Mungu nafasi ya kwanza mwaka huu, atakuonyesha nguvu zake. Namba 2, Mungu akasema jambo la maana sana. Akasema hivi, msifadhaike. Kufadhaika ni wasiwasi. Msiwe na wasiwasi. Hii nitashughulika basi. Na mimi nasema ya kwamba usiwe na wasiwasi kama kuku wa kigeni. Usiwe na wasiwasi kama kuku wa kutaga mayai. Anaingia hapa anatoka, anaingia hapa anatoka. Tulia mahali na utauona wokovu wa Bwana katika jina la Bwana majeshi. Akasema msifadhaike. Jambo la tatu Mungu akasema hivi, cha muhimu sana. Akasema hivi, kwani vita si vyenu bali ni vya Mungu. Jambo la tatu. Yaani unapotafuta mwongozo kwa Mungu, unapotafuta mwelekeo, ina maana kwamba umempa Mungu nafasi ya kufanyika silaha yako. Umempa Mungu nafasi ya kupigana kinyume na wanaopigana na wewe. Umempa Mungu nafasi kukutetea, atapigana kwa niaba yako. Sema amina. Hebu soma mstari wa 15 pastor.
Mstari wa 15. Akasema, sikieni Yuda wote, nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati. Bwana asema hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
Twende 16.
16. Kesho shukeni juu yao. Tazameni, wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli.
Hebu angalia mstari. Yaani hapa inabidi Mungu ape macho ya kiroho. Mungu anawaambia mahali adui atatokea. Ukitafuta mwelekeo kwa Mungu, ukitafuta mwongozo kwa Mungu, Mungu atakuonyesha milango adui anatumia kukupiga. Mungu atakuonyesha mbinu adui anatumia kupigana na wewe. Mungu atakuonyesha njia adui anakujia nayo. Mungu atakuonyesha maficho ya adui. Bwana anawaambia amkeni kesho, tazama wanakwea kutoka, wanakwea kwa kuwapandia. Hebu twende mstari wa 17. Twende 17. Twende 17. 17.
17. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu.
Naam.
Msiogope wala msifadhaike.
Mungu anarudia bado.
Kesho tokeni juu yao.
Naam.
Kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. 18. Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakao Yerusalemu, wakimsujudia Bwana. 19. Na Walawi na wana wa Wakohathi na wana wa Wakorahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. 20. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. 21.
Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Aha.
Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya Waamoni na Moabu na waamiri jeshi wa mlima Seiri waliokuja kushambulia Yuda, nao wakapigwa.
Asante. 22 mwisho. Sasa angalia kwenye kutafuta mwelekeo, Mungu anawapatia mwelekeo wa ushindi. Mwelekeo ndio huu. Mungu aliwaambia usibebe silaha. Aliambia Joshafati, panga kikundi cha sifa na maabudu. Walipofika pale, Joshafati akapanga kikundi cha praise and worship. Alafu imagine, ona wimbo wanaimba, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana
Fadhili zake ni za milele.
zadu. Unaona, yani wapange tu waimbaji. Nini? Unaona, hawakutaka silaha za vita, walitaka mwelekeo. Unachotaka mwaka huu, cha kwanza Mungu akupe mwongozo kwa chochote ambacho unafanya. Sema amina. Mungu akupatie mwelekeo, mwongozo. Ambia mtu mwongozo. Mungu akamwambia mtapigana. Wewe nenda mlimani, panga watu waanze kuimba. Na ndio unaona ya kwamba kila mtumishi ambaye anaoperate na prophetic ama tuseme healing, deliverance and prophetic, hutakosa uimbaji. Watumishi wote wanatumika na huduma ya ukombozi, uponyaji na unabii. Huwezi kuwatenganisha na uimbaji. Ona juzi Benny Hinn akiwa Nyayo Stadium. Alipokuwa Nyayo, keyboardist alikuwa anatatiza. Alifanyaje? Alichukua simu yake, alikuwa na melody zake kwa simu. Nimeita sawa? Melody zake. Akachukua simu, akaitisha yule protocol yake, akamletea simu. Akafungua simu, akawekelea simu. Mpaka president alikuweko Jumapili, mlimuona sote tulikuwa, vice president alikuwa, first lady alikuwa, magavana walikuwa, governor wa Nairobi alikuwa. Yaani simu amewekelea kwa microphone na anaimba na watu wanahudumiwa. Maana alitaka kabla hajaingia kwa madhabahu lazima alimwambia Mungu, mkutano wa leo siku ya mwisho nitahudumu namna gani? Kabla hajatoka Marekani kuja Kenya, alimwambia Bwana, unataka mwelekeo. Kuna watu walifunga Marekani, kuna watu walifunga Kenya. Ushirika wa wachungaji Kenya nzima walikuwa na maombi. Kwa neema ya Mungu, mimi nilikuwa nimesafiri, mke wangu Pastor Agnes alibahatika kuwa mmoja wa timu ambayo walitumikia Benny Hinn. Na kupitia yeye nikajikuta ya kwamba nimeketishwa mahali pale nisingeweza kuketi hiyo siku, maana uwanja ulikuwa umejaa. Lakini mama alifanya mpango, maana alikuwa mmoja wa Asha, wale wachungaji Asha. Pale wachungaji ndio walikuwa Asha, ndio wanapanga watu. Kwa hivyo kwa neema ya Mungu akanipanga mahali ambapo aliona ninafaa kukaa. Kwa neema ya Mungu nikakaa pale. Nini imetokea? Mtumishi wa Mungu anashikilia simu, yani keyboardist hampatii kitu anataka, kwa sababu kuna kitu Mungu amemwambia afanye. Aliwekelea simu, watu wakahudumiwa. Na anaimba, na amewekelea simu hapo, anaimba, simu inaimba melody, na anaimba, anaimba, watu wanahudumiwa. Kwa hii ndio Josephat alitaka. Benny Hinn aliomba mwongozo kutoka Marekani, na Bwana akamwambia kila usimamapo lazima uimbe watu wakihudumiwa. Lazima uniimbie, lazima uniabudu, nami nitaonyesha nguvu zangu. Josephat akapanga waimbaji. Walipoanza kuimba mshukuruni Bwana fadhili zake ni za milele, Bible inasema ya kwamba Mungu akaweka waviziaji. Yaani waviziaji ni kwamba Mungu aliweka watu wengine wa kupigana na wale maadui. Yaani adui ako njiani na kungojea kabisa. Anajua hapa ndipo masua anapitiaga. Na masua kutoka pale umetoka, unaimba ndani ya gari, kutembea na Yesu Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi kuhubiri na Yesu.
Mimi napenda
Mimi napenda kuhubiri na Yesu.
kutembea na Yesu.
Mimi kuongea na Yesu.
Mimi napenda,
Mimi kuongea na Yesu.
napenda kuongea na Yesu.
Mimi
Mimi napenda,
kulindwa na Yesu. Mimi kulindwa na Yesu.
mimi napenda, mimi napenda.
Wakiwa wanangojea Mungu anafanya na wao, wanangojewa na wengine. Vile anangojea masua na anakutana na mtu anamngojea. Kabla masua hajafika, amepigwa tayari kwa hali mahututi, amepigwa tayari, ameuawa. Maandiko yanasema kwamba Mungu akaweka waviziaji wakapigwa. Naomba Bwana, wakati unapotaka mwelekeo, Mungu amesema anaweka waviziaji, wale watavizia maadui. Wakati adui anakuinda, Mungu anaweka watu wengine kumuinda. Wakati adui anakutafuta, Mungu anaweka wengine kumtafuta. Wakati adui anakutafuta, Mungu anaweka wengine anakutafuta. Wakati anakuchafulia jina, Mungu anaandaa watu wengine wanamchafulia jina. Sema haleluya. Patie mtu mkono, sema huyo ni mimi. Unatangaza usiku wa leo kwa damu ya mwana kondoo 2026, Mungu aweke waviziaji mbele ya adui zako. Kuna watu wamepanga mabaya, kuna watu wanakutafuta, kuna aibu wameandaa. Hii aibu itawarudia wenyewe. Natangaza utaibika wewe, natangaza utaibika, natangaza heshima yako, natangaza baraka za Bwana. Sema power. Ambia mtu tafuta muongozo. Hii inaleta shida. Mtu anachukua loan, anaenda kuchukua loan ya biashara, hajatafuta mwongozo kwa Mungu, atafanya biashara gani? Kabla hujafungua biashara, my brother, my sister, jiite kamkutano, mtafute Mungu kwanza. Mtafute Mungu akupatie idea, akupe idea ya biashara unataka ufanye. Biashara Mungu amekuelekeza kufanya, nataka kuambia hivi, haiwezi kukwama. Kama itakwama, ni Mungu ameruhusu ili adui zako awape nafasi ya kuongea. Akikuinua uwalipie karo za watoto wao, akikuinua uwakopeshe pesa, akikuinua wakuombe kazi. Josephat hakusema Bwana tunataka maguruneti. Ndio maana kwenye prayer point zile tuko nazo, mojawapo tunaombea wanabiashara. Yaani kwenye maombi ya wanabiashara ni kwamba Mungu awapatie good idea za biashara. Mungu awaelekeze jinsi anataka wafanye. Kwenye prayer point tuko nazo, mojawapo ni kuombea wale hawana ndoa. Maana si kila mtu ukioa ni ndoa. Unaweza oa, badala ya kuwa ndoa inakuwa ndoo, badala ya ndoo inakuwa ndoano. Unajua kazi ya ndoano? Ndoano inatoa chura, inatoa mburukenge, inatoa mzee kobe. Kuna kobe wa majini. Ndoano unafikiri ni samaki ameshika, kumbe ni kobe. Ukiinua hivi ni kobe. Ndoano unaingiza hivi, kumbe ni mtoto wa mburukenge amekuja kukula, maana ako na njaa. Unainua hivi, kumbe ni konokono, umeshika konokono ndani ya maji. Sema amina. Mungu awapatie mwelekeo. Labda biashara fulani ulifungua ikashindwa, ulifungua biashara fulani ikaisha, ulichukua loan ikaisha. This time, this year na miaka iliyo mbele yako, Mungu akupatie more knowledge, more idea vile utatembea kwenye kitengo cha biashara. Kazi ulionayo, wewe ni mwanasiasa, unataka 2027 uremain kuwa kiongozi, unahitaji Mungu akupe mwelekeo. Utakampeni namna gani this time? Usitumie kampeni ya 2021, 2022, hapana. Mungu akupe idea tofauti, akupatie mwelekeo tofauti. Tukiombea watu wale ambao ni watumishi wa Mungu, Mungu atupatie mwelekeo namna kumtumikia, namna kuhudumu, namna kuhudumia watu wa Mungu, namna kutumika mbele za Bwana, namna kufanyika baraka. Akasema Yeremia mlango wa 3 mstari wa 15, akasema nami nitawapatia wachungaji Pendeza moyo wangu watakowalisha kwa maarifa na ufahamu. Wachungaji wanaopendeza moyo wangu watawalisha kwa maarifa na ufahamu. Maarifa ndio husaidia mtu kutatua shida za watu. Maarifa ndio husaidia mtu kutatua matatizo. Maarifa ndio husaidia fundi kushonea nguo nzuri. Ufahamu ndio unaokusaidia kujua hichi kitu kimekamilika ama hakijakamilika. Ufahamu ndio unakupatia maamuzi. Ufahamu unakupatia kufanya maamuzi. Nguo nimeshona inahitaji pass. Ufahamu umeshona imeisha, sasa ni pass. Ufahamu amemaliza form 4 anahitaji kwenda college. Ufahamu. Sasa maarifa yanaleta pesa kwenda college. Ufahamu ndio unakufanya ufanye maamuzi ya sawa. Ufahamu ndio unafanya ufanye maamuzi ya faida. Sema amina. Naomba Bwana kupatie mwelekeo mwaka huu katika jina la Bwana. Sema amina. Jambo lingine, tunafunga kwa sababu, kwa nini tunafunga? Sema amina. Oh, Yesu wastahili heshima na utukufu.
Wastahili heshima na utukufu.
Oh, hey. Yesu wastahili.
Yesu wastahili heshima na utukufu.
Jambo lingine, tunafunga ili kurudi kwa Mungu. Tunafunga ili kurudi kwa Mungu. Maombi ya kufunga ni gia inayoturudisha kwa Mungu. Maombi ya kufunga, tukienda kwenye viwanja vya mipira, kwenye tamasha mbalimbali, kuna kitu wanaitaga stage barrier. Stage barrier ni ya kuzuia usivuke mipaka kutoka huko kuingia hapa kwenye jukwaa kutatiza kile kinaendelea. Stage barrier, ambapo hata hapa kwa hii madhabahu kuna barrier tumeweka hizi hapa, vizuizi tumeweka hizi kukuonyesha kwamba hapa mahali ni tofauti na kule kando, ni tofauti na kule kando. Ndio unaona praise and worship wanaimbia pale, kiongozi soloist anasimama hapa, backup anasema vyombo pale. Ndio unaona kiongozi wa ibada anasimama hapa kuleta mipaka na kile kinaendelea hapa. Kwa hivyo tunafunga ili kurudi kwa Mungu wakati tunajikuta ya kwamba tumetoka kwa mipaka, tumetoka nje ya barrier, tumetoka. Kwa hivyo tunafunga kurudi ndani ya barrier. Sema amina. Tunafunga kurudi ndani ya barrier, tunafunga kurudi ndani ya Mungu, ili Mungu atupatie nafasi nyingine tena, tukimwahidi ya kwamba hatutamkosea tena, hatutamwaibisha tena. Njia pekee ambayo ni rahisi kumrudisha mtu kwa Mungu, na amesema akikusamehe dhambi zako anatupa nyuma ya kisogo na hata zikumbuka. Amesema kwenye Isaya 43 kuanzia mstari wa 25 kuendelea mbele, utajisomea. Akikusamehe anatupa dhambi zako nyuma yake, hawezi kuzikumbuka tena. Kwa hivyo tusome kitabu cha Yoeli, Yoeli mlango wake wa pili mstari wa 12. Tusomee mtumishi wa Bwana kwa haraka tu nikimbie. Yoeli 2:12 inasema hivi.
Yoeli 2:12.
Naam.
Biblia inasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea.
Asante. Bwana anasema na nabii Yoeli ya kwamba lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi.
Kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga. Yaani unapomrudia Mungu unamrudia na moyo wako wote. Number one, sheria ni masharti ni kanuni ya kwanza ni kwamba urudi na moyo wako wote. Neno kurudi na moyo wako ni kwamba yani kusiwemo na kitu ambacho unasema nikiacha hichi nitaishi namna gani. Ulikuwa umeokoka unauza pombe, ukajipata ya kwamba umerudi kwa klabu. Huuzi pombe, unafanya kazi kwa klabu sasa. Sasa unasema hii mimi siuzi, nimeajiriwa, ni mshahara. Alafu unasema Mungu utanisamea maana ni kazi, hata fungu la 10 napeleka kanisani. Hapana. Zamani ulikuwa unauza bangi, umeacha kuuza bangi, sasa unauza pombe. Hakuna utofauti. Umeacha kuuza bangi, sasa unauza mira, unauza mogoka. Haina tofauti. Mogoka na bangi na mira yote. Ndio unaona ya kwamba sheria ya Tanzania hairuhusu mogoka, wanaita mirungi, hawaruhusu mirungi. Majuzi hapa tumeona gari ambulance imekamatwa, ambulance imekamatwa ikiwa na mira, imevuka mpaka kutoka Kenya kuingia Tanzania kwamba iko na mgonjwa, inapeleka mgonjwa, ikakamatwa, imebeba mira, wanaita milungi. Sema amina. Kwa Bwana anasema kwamba nirudieni kwa kurarua, nirudieni kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Kuna vitu Mungu amesema. Mtu kile kinaonyesha kwamba huyu mtu anamrudia Mungu na amemaanisha kubadilika. Kumrudia Mungu ni kwamba ni kurudisha uhusiano wako na Mungu. Kumrudia Mungu kuna maanisha ni kurudisha ushirika wako na Mungu. Kumrudia Mungu kuna maanisha ni kutengeneza kati yako na Mungu, ni kutaka msamaha kwa Mungu, ni kutaka nafasi yako kwa Mungu upewe, ni kutaka ushirika wako na Mungu udumu, ushirika wako na Mungu urudi, maana ulikuwa umeisha. Huyo mtu anayetaka ushirika na Mungu tena hataki ushirika na dunia, hataki ushirika na shetani. Namba 1 tumeambia kwamba lazima akuje na moyo wake wote. Kusiwemo na kitu chochote ambacho kinaweza kumzuia Mungu. Kusiwemo na kitu chochote cha upande ule mwingine alichokuwa anafanya zamani. Yaani zamani ulikuwa unakaa na bwana wa mtu ndiye akakufanya ukabackslide ukaacha wokovu. Sasa leo si bwana wa mtu, umemrudia Mungu lakini uko na boyfriend mwenye hajaoa, bado unafanya uzinzi, bado, maana dhambi ni dhambi. Wengine wanasema mimi nakaa na mmoja kutolea hamu, kwani ni chakula? Mbona unaangalia chini kana kwamba umeshuka kutoka mbinguni leo? Mimi nakaa na mmoja kutoleaga hamu, kwani ni chakula? Ati mmoja si makosa, ukiwa na wengi ndio mbaya. Nani amesema? Maandiko yasema ya kwamba nirudie kwa moyo wako wote. Sema amina. Moyo wote. Kanuni ya pili tumeambia kwamba ni kwa kufunga. Ukirudi kwa moyo wote kwanza, Mungu anasema ufunge. Kanuni ya pili amesema na ulie. Ukiona mahali kuna koma inamaanisha hicho kipengele kiko peke yake. Ndio unaona kuna koma kwa moyo wako, mioyo yenu yote koma, kwa kufunga koma, kwa kulia koma, kwa kuomboleza koma, inamaanisha inaendelea. Sema amina. Sasa akasema kingine ya kwamba kwa kulia. Huyo mtu utamjua wakati amekuja mbele anaombewa, hata kabla mchungaji hajamuombea, utaona anamwaga machozi, analia. Kuna pretender, hatukatai kuna pretender. Atalia kabisa, kamasi inatoka, kumbe ni kujifanya. Lakini kama ni mtu ni pretender, hakutaishi siku mbili siku tatu, Mungu atamuanika wazi kile alichokuwa ameficha ni nini. Lakini ishara nyingine utaiona huyo mtu, utaona analia, ana machozi mengi, anakugua kwingi sana. Si kwa sababu anataka pesa, si kwa sababu anataka ombewa apate kazi, si kwa sababu anataka gari, anamtaka Mungu. Analia kwa sababu kuna vitu anakumbuka alipokuwa kwa Mungu alikuwa navyo, alipoenda upande mwingine alivipoteza. Kuna mambo anakumbuka yale amepitia kule nje na angependa kuyapitia, ni kwa sababu aliacha Mungu wake. Sema amina.
Bwana amesema kwa kulia. Kulia. Na watu wa Mungu nataka kusema hivi. Mbinu mojawapo zilizowatoa wana wa Israeli Misri ni machozi. Ni kulia. Maandiko yasema ya kwamba wakalia. Israeli wakalia, Mungu akaona machozi yao, Mungu akaona maumivu yao, na akasema, Musa, nimeshuka nikutume ukawatoa watu wangu Misri. Walilia, hawakuombewa, wali. Ndiye mtu anaenda kwa Mungu ana matatizo. Hata mwingine labda kuna watu wana shida na ndoa, labda ndiye amechangia. Alikuwa na ex wake. Alivyoamua kuwa huyu msichana, hakufuta namba ile msichana. Sasa kwa muda anatumia message tu. Anasoma hajibu, zinaingia tu. Anasoma anajibu, na anasoma anajibu. Anasoma ama anasoma asijibu na ana delete, mke wake ajui. Kunaenda kunafika wakati anasahau kujibu, kufuta ile message na amejibu. Msichana akishika hivi kuisha. Nataka kusema hivi, ukidanganya msichana wakati mnachumbiana ukiwa hujamuoa na ukamuoa, kuna kitu ulimficha. Nataka kukuhakikishia hivi, siku ile atajua, hata utembee na magoti, jambo lile umesingiziwa, ataamini ni ukweli. Maana yale uliyaficha zamani, akiwa hata mjazaa naye, hatujakaa miaka miwili mitatu, huu sasa itakuwaje hii umekaa na miaka 5 miaka 10, ataamini. We msichana umeolewa, hukuambia kijana ya kwamba ulikuwa na bra bra bra. Sasa ukitumia message unaomba pesa ya chips na kuku, unafuta message inaenda, unakula kuku, unasema huna haja naye. Unasema nataka lipstick, unatumia ile inauzaga 1500, mnaijua iko red kama rangi ya iko nyekundu sana kama damu ya mbuzi. Unatumiwa, unanua lipstick, unafuta message, unatupa. Sikiza. Alafu kwa kutokujua kwako unasahau siku moja kufuta ile message. Alafu anaipata. Unamuita baby. Anataka kujua huyu mwanaume anaitwa baby ni nani kando na mimi? Kuna baby wangapi? Sasa inaleta shida kwa sababu hujafanya chochote na huyu kijana. Lakini kwa sababu communication, haukukata uhusiano, haukufuta ile message. Na kuna watu wengi leo wanafungua mlango kama huo, wanaharibu ndoa, wanaharibu familia, Wanaharibu. Hujafanya chochote lakini mawasiliano, Mnacheza naye, mnafanya mzaha naye, mnachekesha, tumeona vibonzo, na siku moja kibonzo kinakwama. Sema kibonzo kinakwama. Kibonzo kinakwama kama mfupa wa samaki kwa koo. Ushapata mtu amekwama na kiazi moto kwa koo, anakaa mdomo wazi kama spana ya fix. Mdomo wazi kama spana ya fix. Kama spana ya fix. Anakaa mdomo wazi. Maana kimekwama. Sema amina. Nirudieni kwa kulia na kwa kuomboleza. Yaani unaomboleza. Mtu anayeomboleza, neno kuomboleza linatumika mahali kuna kitu kimekufa. Kuomboleza linatumika mahali mtu amepoteza kitu cha maana. Kuomboleza linatumika mahali mtu amefiriwa. Mahali kumekufa mtu, watu wanaomboleza. Mtu amepata ajali, gari yake imeharibika, ana huzuni, anaombolezea gari yake, ana uchungu. Sasa Mungu anasema waomboleze kwa ule muda umepoteza. Unaomboleza kwa kumpoteza Mungu. Unaomboleza kwa muda umepoteza, kwa miaka umemkosea, kwa masaa umemkosea, kwa siku umemkosea Bwana. Unaomboleza. Watu wanaomboleza. Unaomboleza kwenye maombi, unaomboleza kwa kutubu, unaomboleza kwa kusoma neno. Na mtu akiomboleza lazima asikitike. Na kuomboleza kuna maanisha unasikitika. Kwa nini ulimwacha Mungu? Kwa nini ulimkosea Bwana? Unatubu mbele za Bwana. Sema amina. Kwa hivyo tunafunga kwa kumrudia Mungu, turudi kwa Mungu. Na kupitia hiyo Mungu ameahidi msamaha. Soma mstari wa 13 pasa. Soma mtumishi wa Bwana.
Yoeli 2:13, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi kuadhibu.
Asante. Mungu ameahidi vitu vitatu kwenye mstari wa 13. Cha kwanza amesema ya kwamba ni mwingi wa huruma. Yeye ni Mungu wa huruma. Yaani ukimrudia Mungu unahurumiwa. Ukirudi kwa Mungu, Mungu anakuhurumia. Na kawaida ukihurumia kitu, ndio anasema kwamba ukitaka kumuua nyani usimhurumie. Si wanasemaga hivyo? Usimwangalie nyani uso. Ukitaka kumuua usimwangalie uso, maana utamhurumia. Kwa sababu nyani anajua kulia. Unajua nyani kuchunga ng'ombe, Job, walichunga ng'ombe, wewe kuchunga, tulie sisi. Ujue vile nyani analiaga. Nyani analia kama mtu mpaka anainua mikono kabisa, mpaka anakufanyia hivi. Yaani analia mpaka analalia mgongo. Yaani analia kabisa na anatoa meno yote nje. Uongo? Si ni kweli? Analia kabisa, yaani umhurumie, analia anakutolea meno na amemalia mahindi yako kwa shamba. Mahindi hakuna shambani, anakuinulia mikono. Toa mahindi yangu kwanza, nitakuachilia nyani. Sasa lakini Mungu anasema ni mwingi wa huruma. Inamaanisha kwamba mwanadamu hana huruma. Mwanadamu anapata huruma wakati Mungu mwenye huruma ameingia ndani ya mwanadamu. Narudia tena. Mwanadamu hana huruma, ila mwanadamu anapata huruma wakati Mungu wa huruma ameingia ndani ya mwanadamu. Maana ndovu anazaa ndovu, simba anazaa simba. Kwa hivyo, kama Mungu ni wa huruma, tukirudi kwake, akituzaa kwa njia ya wokovu, akitukubali, huruma inaumbika ndani mwetu automatically. Unakuwa na moyo wa huruma. Ukiona mtu ana moyo wa huruma, pia ana moyo wa kumrudia Mungu, anajua kurudi kwa Mungu. Ukiona mtu ana huruma sana za kusaidia watu, huruma sana za kuombea watu, hata wanaomkosea anawasaidia, ana moyo wa Mungu. Sema moyo wa Mungu. Ana tabia za Mungu, ana asili ya Mungu. Moyo huruma. Mungu amesema kwake kuna huruma. Jambo la pili amesema ye si mwepesi wa hasira. Ina maana kwamba wanadamu wengi wana nini? Wana hasira, lakini Mungu si mwepesi. Naenda kusema si mwepesi, hakasirikagi kiurahisi. Si rahisi kukasirika, na kama atakasirika tena ni mwepesi wa kuacha hasira. Ndio maana Ninawi ilisamehewa, kwa sababu alisema within 3 days Ninawi itakuweko. Akasema ndani ya siku 3 Ninawi itakuwa imeangamia. Lakini kwenye mahubiri ya mchungaji Yona, mahubiri ya nabii Yona alipohubiri, mfalme akasikia na akatangaza watu kutafuta mwelekeo kwa Mungu. Walipotafuta mwelekeo, Mungu aliachilia huruma kwao. Sema amina. Na la tatu, Bwana akasema ya kwamba, amesema kwamba yeye ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Kwa Mungu kuna rehema, tunapomrudia tunapata rehema. Pia amesema tunapomrudia anagairi, ni kusema ya kwamba ana cancel. Alikuwa amesema atakubariki, anakubariki. Alikuwa amesema utafanikiwa, unafanikiwa. Alikuwa amesema kwamba utapona, anakuponya kwa sababu umemrudia. Kwa hivyo ni kwa njia ya kufunga. Kwa hivyo kama kuna vitu umejaribu kutubwa vijaondoka, kuna some characters kwa maisha yako umejaribu kujiondoa ndani haziondoki. Kuna vitabia fulani unajaribu kuviacha, unajipata umerudi ndani. Unajaribu mambo fulani kutoka, unapata unayarudia. Unajaribu kufanya hivi. Leo nataka nikupatie njia. Njia ni maombi ya kufunga. Naomba kwa siku 21 ambazo tuko nazo, kila tabia ambayo inakwama kwa maisha yako lazima itang'olewa katika jina la Bwana. Kila madhabahu lazima itang'olewa ndani yako. Kila laana lazima itang'olewa ndani yako. Kila roho lazima itang'olewa ndani yako. Sema power. Maombi ya fasting tunaweza linganisha na sabuni ya Jiki. Tunaweza linganisha na Jiki, si ni ukoo wa sabuni? Maana inafanya kazi ile, si ni ukoo wa sabuni? Yeah, tunailinganisha kwa sababu Kazi ya Omo si kazi ya Jiki. Kazi ya sabuni ya kipande si kazi ya Jiki. Jiki ndio ya mwisho, ndio msema yote. Ndio unaona ya kwamba unaweza fua na Jiki lakini huwezi oga na Jiki. Lakini kuna watu wanaoga na Omo. Jamaa anafanya kazi ya kupaka rangi. Si unaweza oga na Omo kutoa harufu ya nini? Ya rangi kwa mkono. Lakini hawezi oga na Jiki. Jamaa anafanya kazi ya mjengo, anaweza oga na Omo. Jamaa anafanya kazi makanika, ameshika oili chafu. Oili imekuwa nyeusi, anaoga na Omo. Jamaa ameshika kitu fulani kinanuka harufu mbaya, anaoga na Omo ili ondoe, lakini sio Jiki. Maana Jiki ni kwa sababu ya nguo nyeupe, si bora nguo nyeupe. Hapa kuna maana yake. Nguo nyeupe inasimamia holiness, inasimamia utakatifu. Sema amina. Utakatifu. Kwa hivyo Jiki ndio inaaminika kuondoa madoadoa kwa manguo. Kwa hivyo rehema za Bwana, sema rehema za Bwana ni mwisho wa kila kitu. Mfungo ni mwisho wa kila kitu. Wakati unafunga na kuomba, hiyo ndio Jiki ya kiroho. Kama vile damu ya Bwana Yesu, tunaamini ya kwamba inasamehe, Inasamehe damu ya Bwana Yesu. Tunaamini tumeokolewa kwa damu ya mwana kondoo. Tunaamini ya kwamba damu ya Yesu Kristo inatakasa, inasamehe. Lakini pamoja na hiyo tunaona watu wanatumia kufunga na kuomba wanasamehewa. Sema amina. Naomba ya kwamba chochote ambacho utafungia mwaka huu kwa njia ya kuomba, Bwana akakusamehe katika jina la Bwana wa majeshi. Naomba Roho Mtakatifu anointi kinywa chako, anointi magoti. Mahali popote utapiga magoti ukiomba, natangaza ya kwamba ukisimama kwa magoti, matatizo yabaki chini, uinuke na baraka. Ukipiga magoti yako, roho ya mikosi, roho ya visirani ibaki chini yako, usimame na rehema za Bwana. Natangaza ya kwamba ukipiga magoti kuomba, laana za ukoo, mapepo ya waganga, roho ya madeni, roho ya kufilisika, roho za magonjwa zitabaki chini yako. Utasimama na mafanikio, utasimama na rehema za Bwana. Natangaza rehema za Bwana juu yako mwaka huu. Pokea rehema za Bwana, pokea rehema za Bwana, pokea rehema za Bwana. Sema power. Hebu tusomee version ya Kizungu, mtumishi wa Mungu Yoeli mlango wa 2 mstari wa 13. Tusomee version ya Kizungu.
And rend your heart and your garments, and turn unto the Lord your God, for he is gracious and merciful, slow to anger and of great kindness, and repenteth him of the evil.
Tupatie version nyingine ya Kizungu.
Rend your heart and your garment.
NIV, soma NIV tusikie vile inasema.
Rend your heart and your garment. Return to the Lord your God, for he is gracious and compassionate, slow to anger and abounding in love, and he relents from sending calamity.
Naomba Mungu aliye mbinguni akupatie chochote amekitaja hapo unapomrudia katika jina la Bwana. Naomba mifungo yako isiwe ya hasara. Natangaza fasting zako hazitakuwa za hasara, ziwe za faida katika jina la Bwana. Chochote ambacho labda ulifanya kwa kutojua ama kujua kikasababisha vitu fulani kwa maisha yako vikaharibika, Mungu amenituma nikukumbusha kwamba ni mwingi wa rehema. Amenituma nikukumbusha kwamba ni mwingi wa huruma. Amenituma nikukumbusha kwamba kwake kuna neema. Amenituma nikukumbusha kwamba ye hugairi mabaya, atagairi mabaya na kuachilia mema juu yako. Atagairi mabaya na kuachilia baraka juu yako. Kuna watu wamengoja aibu yako. Natangaza ya kwamba rehema za Bwana ni mpya. Maandiko yanasema ya kwamba rehema zake ni mpya kila siku. Jumatatu rehema za Bwana ni mpya. Jumanne rehema za Bwana ni mpya. Jumatano rehema zake ni mpya. Alhamisi rehema zake ni mpya. Sema power. Ijumaa rehema za Bwana ni mpya. Jumamosi rehema za Bwana ni mpya. Jumapili rehema za Bwana ni mpya. Sema ndio Bwana. Hiyo sio amina ya watu wanaobarikiwa. Lakini kuna mtu namsaidia usiku wa leo. Kuna mtu anamsaidia kile naongea. Tunaongea kuhusu nini? Tunaongea kuhusu nini? Kwa nini tunafunga? Sema kwa nini tunafunga? Kwa kuna watu Unaona ulibackslide, ulikuwa umeokoka ukaacha. Hata ukiingia kwa maombi, dhamiri yako inakwambia una uhakika gani Mungu amekusamehe? Ukiingia kwa maombi kuna sauti inakwambia unaaminije Mungu amekusamehe? Ukiingia kwa maombi kuna sauti inakwambia ai, umeombewa mara ngapi? Ukiingia kwa maombi kuna roho inakukumbusha ai, una ukweli Mungu ana haja na wewe. Kama Mungu angelikuwa na haja na wewe, haungepitia 1 2 3, haungepitia hiki na kile. Kuna vitu nakumbushwa na shetani. Lakini Bwana amenituma nikwambie, tafadhali, ni sauti ya Jezebeli. Vile iliongea kwa masikio ya Eliya, Eliya aliambiwa na Jezebeli, vile umeua manabii wa Baali, kichwa chako leo nitapeana ndege wa angani. Eliya akaogopa, lakini Eliya akiwa chini ya mreteni, maandiko yanasema Eliya akaogopa, akaenda akakaa chini ya mti wa mreteni, akamwambia Mungu, chukua roho yangu, afadhali nife kuliko kuishi. Bwana akatumana malaika akamwambia Eliya, Eliya inuka na ule, safari bado. Akamletea chakula, mkate pamoja na maji. Eliya akapewa maji, Eliya akapewa mkate, akala, akaambiwa inuka, endelea mbele, ukampake Elisha mafuta kuwa nabii badala yako. Nataka kuambia kwamba Bwana hajamalizana na wewe. Kung'uta mavumbi, inuka na usonge mbele. Kung'uta mavumbi, inuka na usonge mbele. Kung'uta mavumbi, inuka usonge mbele. Bwana kuvue vazi la aibu. Bwana kuvue vazi la aibu. Natangaza vazi la aibu. Natangaza vazi la kudharauliwa. Tunalivua usiku wa leo. Kila vazi la aibu, aibu za wanadamu, aibu za mashetani, aibu za magonjwa, aibu za mapepo, aibu za laana, aibu za ukoo, tunakuvua katika jina la Bwana. Tunavua katika jina la Bwana. Tunavua usiku wa leo. Sema power. Sema Baba, wewe ni Mungu wa zaidi ya nafasi ya pili. Usiku wa leo umesema na moyo wangu, mimi niko tayari kurudi kwako. Umesema katika Isaia, hata kama dhambi zangu ni nyekundu kama damu, itakuwa safi kama theluji. Rudia kwa sauti yako. Hata kama dhambi zangu nyekundu kama bendera, itakuwa safi kama sufu. Nioshe kwa hisopu yako. Nioshe kwa hisopu. Hisopu ambaye ni damu ya Yesu. Mungu wa mbinguni, kwako kuna rehema katika jina la Yesu. Tusomee Zakaria 1 mstari wa 3. Zakaria 1, mtumishi wa Mungu, mstari wake wa 3.
Zakaria mlango wa kwanza mstari wa 3.
Naam.
Basi uwaambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Mungu anajua ya kwamba kuna majeshi walitumika kukufanya uondoke kwake. Bible inasema shetani ni mwizi. Hakuna mwizi anakuwaga peke yake. Materrorist bado ni wezi hao. Anajua kuna jeshi lilikuteka nyara. Shetani ni mwizi, alikuja kuiba, kuharibu, tena kuua. Anasema hivyo katika Yohana mlango 10. Maandiko yanasema hivyo. Shetani ni mwizi. 10:10. Alikuja kuiba, kuharibu. Alikuja aibe, achinje na kuharibu. Lakini Bwana amesema nirudie, Bwana wa majeshi. Tayari Mungu wa mbinguni anakwambia ana jeshi ambalo lina nguvu kuliko jeshi limekuteka nyara. Ana majeshi kuliko majeshi ambayo wanafanya kazi kwa maisha yako. Naomba usiku wa leo, wakati unakubali kupiga bao tano, kila majeshi waliokuteka nyara watakuachilia katika jina la Bwana. Majeshi waliotumwa kuteka nyara maisha yako, kuteka nyara boma yako, watakuachilia kwa damu ya mwana kondoo. Watakuachilia. Sema haleluya. Ili mradi chukua hatua. Ambia mtu chukua hatua. Maana kwenye kila tukio lazima uchukue hatua. Chukua hatua kusema leo ninarudi kwetu. Ninarudi kwa baba yangu.
Ninamrudia Muumba wangu. Na wachana na bwana za watu, na wachana na roho ya bangi, na wachana roho ya sigara, ninawachana na madawa za kulevya. Mungu anakujua we ni mwanadamu. Mwanadamu ndiye ana mess, mwanadamu ndiye anafanya mistake, mwanadamu ndiye anapungukiwa, mwanadamu ndiye ako na weakness, sio Mungu. Mungu hana weakness, Mungu hana udhaifu, Mungu hapungukiwagi, watu ndio wanapungukiwa. Bwana amenituma hapo ukiwa uli backside December kwa sababu ya changamoto, labda kwa sababu ya Christmas, kwa sababu ya tarehe 1, kwa sababu ya 31st, kwa sababu ya kitu fulani. Bwana amesema njoo kwake. Anakuita usiku wa leo, njoo jinsi ulivyo. Hata kama ulitoa mimba, njoo, njoo. Wewe huwezi linganishwa na Rahabu. Mwenzako alikuwa malaya, alikuwa amequalify, ako na masters. Wewe hata diploma hauna. Hakuna shule, hakuna diploma uko nayo, labda huna. Ni mtaani tu hapo anakujua. Rahabu ametajwa kwa maandiko, mwanamke kahaba, anaitwa kahaba. Wewe ukiitwa na mtu kahaba hautawahi msalimia mpaka siku utakufa, na hata utampeleka kwa chief. Na kweli unafanya ukahaba, lakini hautakubali. Umeniita kahaba, utanijua. Wewe ndio ulinizaa, unaniita kahaba, wewe ndio ulinizaa. Huyo kwa chifu utasema amenitukana, huyo police station. Na alikugusa tu kidogo tu ukuchuka. Ona, kama nisingefanya hivi nilikuwa nadungwa na kisu, hii ni alama, kwa sababu akulipe. Lakini Rahabu alikuwa kahaba, anaitwa kahaba. Rahabu alikuwa mwanamke kahaba. Kahaba anatumika kuficha watumishi wa Mungu kule Jericho, na anakomboa familia nzima, na ndimo kumetoka uzao wa Yese. Mungu anakuita njoo vile ulivyo. Kuna watu unasikia wengine anasema sitaki kwenda kanisani kwa sababu nilikosewa, sitaki kwenda kanisani kwa sababu nilitukanwa, walisema nimetoa mimba, walisema mimi ni malaya, walisema mimi ni msherati, wacha wakani watakatifu. Yesu alikuja kwa watu kama wewe. Nataka kusema ya kwamba watu wakisema kitu ambacho hujafanya wanasema umefanya. Leo nataka nikusaidie. Ina means umeshinda hiyo spirit. Tayari katika ulimwengu wa roho umeishinda, hautawahi fanya. Lakini wakisema na umefanya, ni Mungu anakukumbusha kupitia watu. Mungu hakwenda Ninawi, alituma Yona, aliingia ndani ya Yona, Yona akatabiri, akasema msipotubu mtakufa. Mtu wa Mungu, wacha kujitetea. Simama kama mwanamke Msamaria alisema, njooni niwaonyeshe mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote. Jamaa aliyeniambia mambo yangu yote, alinitolea unabii wa kweli. Baba anakuita katika jina la Bwana. Njoo na pombe unakunywa, njoo na hiyo sigara, njoo. Hata kama hujaacha kabisa, we nenda kanisani. The moment utachukua hatua tu, tayari mbingu inaanza kushughulika. The moment utachukua hatua tu, Mungu anaanza kuvua roho ya kiu ya chochote unafanya kibaya. Sema amina. Njoo kwa Mungu, anakuita. Mtu wa Mungu, shetani hana mbingu, shetani anapeleka watu jehanamu. Yesu Kristo anakuita, mwana kondoo aliye hai, anakuita jinsi ulivyo. Njoo kwa Yesu. Hata kama watu wamesema we ni takataka, ni tambara bovu, hauna faida, sawa, wanadamu ndio wameongea, si Mungu ameongea. Wakati watu wanakuchafulia jina, nataka nikusaidie leo, wanakutengenezea jina jipya. Kama Hana hangechafuliwa jina na Penina, kama Penina hangemchafulia Hana jina, Mungu hangelitengeneza jina lake. Kama Mordekai hangechafuliwa jina na Hamani, Mungu hangemheshimisha Mordekai. Kama Esther hangeitwa mtoto yatima, hangekuja kuitwa malkia. Wazazi walikufa, baba na mama, akaishi na kazini yake Mordekai, akamlea kama yatima. Lakini mbele ya safari number plate inabadilika. Aliyekuwa yatima sasa anaitwa first lady, Anaitwa Malikia, anaitwa Queen. Naomba Bwana mwaka huu akupatie jina itatajwa kwa kinywa cha Bwana, akupatie jina la kuitwa mbarikiwa. Najua kuna vitu wanapanga, najua kuna vile wanaongea, lakini kuna vile Mungu anapanga. Mungu afanye yake, Mungu afanye mambo yake katika maisha yako. Sema haleluya. Ninapomalizia, rudi kwa Mungu. Tunafunga kumrudia Bwana. Kwenye haya maombi ya mfungo ya 21 days, hata kama 3 days utafunga ama 2 days, ukiwa haukuweka agenda ya kurudi kwa Mungu, iweke ndani leo, iweke ndani, iweke ndani. Maana amesema tukimrudia Bwana majeshi tunapata rehema, tunapata neema. Naomba Bwana akupe rehema. Usome mstari wa 4, Pastor.
Mstari wa 4, msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia.
Mungu anatukumbusha, twende tu polepole mtumishi. Baba zetu wengine wamekufa bila wokovu, wengine walirudi nyuma wakakataa kumrudia Mungu, wengine walikataa kabisa wakapotea. Lakini Mungu anasema hakutaka wapotee. Mungu aliwatumania manabii wakadharau sauti ya manabii. Mungu aliwatumania watumishi wakatukana watumishi, wakakejeli watumishi, walitumia wajumbe. Na hata leo kuna mtu Mungu amesema na wewe, hata ukiwa unasikiliza TV jana juzi, kuna mhubiri alihubiri akagusa jambo fulani, ukaona kabisa Mungu amenena na wewe, lakini moyo wako bado ni mzito. Ukapiga simu ya mtu, ringtone ya simu yake, message ilikuwa kwa ringtone ni Mungu anasema mrudie, lakini bado ukafanya moyo mgumu. Mungu anasema rudi kwake, atakurudishia chochote umepoteza. Hebu niseme hivi, tunaporudi kwa Mungu na Mungu hurudi kwetu. Ukirudi kwa Mungu na Mungu anarudi kwako. Tunaporudi kwa Mungu na biashara zetu zinarudi. Tukirudi kwa Mungu baraka zetu zinarudi. Tukiondoka kwa Mungu vitu vya Mungu vinaondoka maishani mwetu. Ukiondoka kwa Mungu vitu vya Mungu vinaondoka kwenye maisha yako. Ukiondoka kwa Mungu neema ya Mungu inaondoka. Lakini ukirudi kwa Mungu, Mungu anakurudishia chochote alikuwa amekupatia, na hata kile alikuwa ameandaa na bado hajakupatia, inabidi ukipokee kama zawadi. Kumbuka mwana mpotevu aliporudi nyumbani, baba yake alichinja akafurahi, mtoto amerudi. Sema amina. Ya mwisho inasema hivi. Okay, hebu malizia mstari pastor. Malizia mstari wa 4 alafu tutoke hapo.
Mstari wa 4,
Hiyo sehemu ya B, anzia sehemu ya B. Sema rudini sasa.
sehemu ya ba. Rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu. Lakini hawakusikia wala kunisikiliza, asema Bwana.
Asante. Yani asante. Bwana alitaka vitu viwili: njia mbovu, matendo maovu. Matendo na njia ni vitu viwili tofauti. Matendo ni tukio. Ni tukio. Matendo ni tukio. Matendo ni jambo unalolifanya. Matendo ni tukio unalolifanya. Matendo ni vitu unavyovifanya, ni matukio ambayo unafanya. Unaweza fanya kwa mikono, unaweza fanya kwa miguu, unaweza fanya kwa mdomo, unaweza fanya hata kwa viungo vingine vya mwili. Matendo. Lakini njia sasa ni yale maisha unaishia ndani. Njia, mwenendo. Kuna mtu anaweza kuwa ana hasira, hapigi watu, lakini ana mahasira, ni mkali, hapigi watu, ni mkali, hatukani watu. Hizo ni tabia, hizo ni njia. Njia. Bwana alitaka waache mambo mawili, matendo na njia. Ndio maana maandiko yanasema hivi, kuna njia zionekanazo machoni pa mtu kuwa ni nzuri, lakini mbele za Bwana ni njia za mauti. Uelewe hivyo. Yaani kuna maisha unaweza ishi mbele yako ni ya sawa. Kuna biashara unaweza fanya ni ya sawa.
Kuna mchumba unaweza kuwa nao unaona ni mchumba wa sawa, lakini Mungu akiangalia huyo mchumba atafanya uta backslide. Hujaona kijana anang'ang'ania mvulana kwa sababu ako na pesa, kwa sababu alitaka mtu ana pesa na hajaokoka, anasema nitamuombea. Matokeo msichana na backslide. Mwingine siku backslide, unakuta ya kwamba wanaoana after 5 years, after 3 years wameachana, wanaanza kuitana mbwa. Maana kwa njia yake aliona ni sawa, lakini machoni pa Mungu haikuwa sawa. Njia Mungu alitaka waache njia mbaya. Njia, kuna njia ambazo unaweza kuwa naweza kuleta pesa. Mbele yako ni njia nzuri unapata pesa, lakini mbele za Mungu ni njia mbaya. Zinakuletea pesa, unavaa vizuri, unanua mashamba, unafaa, lakini mbele za Mungu wa mbinguni hizo njia unatumia kupata kipato, unatumia kupata pesa, sio za haki mbele za Bwana. Mungu akataka waache, waache, waache njia mbaya, njia ya kuapproach watu, njia, njia ya kukaa na watu, njia ya kujenga maisha yako kiuchumi. Kuna watu wanatumia njia mbaya kunyang'anya watu mashamba, wanatumia njia mbaya kuchukua madaraka, tumia njia mbaya kuchukua madaraka. Awe kiongozi, ile njia ametumia, kama ungefunguliwa macho ione, haungekubali awe kiongozi wako. Lakini kwa vile haujui, utajua tu ni Mungu amemweka, lakini njia aliyotumia si ya sawa. Na kawaida Mungu amesema ya kwamba chochote uombacho utapewa. Bwana asifiwe. Mbona inamisha kichwa chini? Sema amina. Ya mwisho ndio hii, nataka tuombe. Ya mwisho inasema tunafunga ili kumtafuta Mungu. Tunafunga ili kumtafuta Mungu. Biblia inasema ya kwamba nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Nataka kushika hii point. Ni ya muhimu sana. Usiende kwa Mungu ukitaka vitu vya Mungu. Nenda kwa Mungu ukimtaka Mungu. Tafuta Mungu awe na wewe, uwe na yeye. Tafuta Mungu akae na wewe, ukae naye. Vitu za Mungu zitakufuata zenyewe. Lakini kuna watu wanamtafuta Mungu kwa sababu ya vitu vya Mungu. Hapana. Yesu akasema hivi, utafuteni ufalme wa mbinguni kwanza. Ina maana mtafute Mungu kwanza. Akasema tafuta ufalme wa mbinguni kwanza na haki yake yote, na mengine yote mtazidishiwa. Kwa hivyo ni kusema kwamba ukimtafuta Mungu, vitu vya Mungu vitakutafuta. Narudia tena, ukimtafuta Mungu, vitu vya Mungu vitakutafuta. Alafu ukimtafuta Mungu, Mungu atakutafuta. Kwa sababu Yesu akasema Mungu anatafuta wale watamwabudu katika roho na kweli. Kwa hivyo kwenye kanuni ya kumtafuta Mungu, wakati unamtafuta Mungu na Mungu anakutafuta. Anatafuta watu watamwabudu kwa roho na kweli. Na watu watamwabudu kwa roho na kweli wanamtafuta huyo Mungu anayetaka aabudiwe kwa roho na kweli. Sema amina. Na kushauri leo, tafuta Mungu naye atakutafuta. Na ukimtafuta Mungu, vitu vya Mungu vitakutafuta. Sema amina. Lakini si ndiko hapa. Watu wanatafuta vitu ndio wamtafute Mungu. Hapana, usimtafute Mungu ndio, yani usitafute vitu ndio utafute Mungu. Hapana, mtafute Mungu kwanza. Maana pia ye the moment umechukua hatua kumtafuta Mungu, naye Mungu anakutafuta. Amesema Yohana 4:20, anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Twende 25. Pale nasema Mungu anawatafuta wamwabuduo katika roho na kweli. Rudi nyuma. Okay, hebu Yes, hebu tusome pastor kuanzia 23.
Yoeli 4:23.
Naam.
Lakini sasa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao.
Yes. Mungu anatafuta watu kama hao. Na amesemaje kwenye Zaburi 53? Anasema ya kwamba toka mbinguni Mungu alichungulia wanadamu aone kama kuna mtu amtafutaye, akapata hakuna. Zaburi 53, toka mbinguni Mungu. Ambia mtu mtafute Mungu leo, naye Mungu atakutafuta. Zaburi 53 mstari wa 3, pasa nisomee. 53 mstari wa 3.
53 mstari wa pili wa tatu wa Zaburi 3.
Okay, anzia 2, twende tu, twende.
Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Twende mpaka 3.
3. Kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja.
Asante, turudi pa 23. Yaani inaonyesha kwamba watu wanaomtafuta Mungu ni watu wenye akili. Watu wenye nini? Wenye akili. Si akili ya kidunia, akili ya kiroho. Turudi 23. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu amtafutaye, kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Achungulie kutoka mbinguni aone kama kuna mtu mwenye akili anayemtafuta Mungu. Mstari wa 3 akasema ya kwamba hakuna, Mungu akakosa. Kwa hivyo ni moja kwa moja ya kwamba kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hapana atendaye mema, la hata mmoja. Yaani watu wanaotafuta Mungu ni watu wenye akili. Hii ni akili si ya kutafuta pesa. Hii si akili ya kununua shamba. Hii ni akili ya kutembea na Mungu mwenye mashamba, kutembea na Mungu mwenye baraka. Ndio unaona ya kwamba swala la kufunga na kumtafuta Mungu. Kuna mwingine nisikia anasema mahali ya kwamba Yesu alimaliza msalabani, wapendwa. Yesu alimaliza msalabani, hakuna haja ya kufunga. Yesu alikiwa msalabani alisema mambo yote yamekwisha. Hebu angalia elimu. Yesu alisema mambo yote yamekwisha. Lakini nataka kusema ya kwamba Yesu kusema mambo yote yamekwisha ni kumaanisha ya kwamba vile ameshinda, ametupatia nguvu ya kushinda kama tutafata kanuni za ushindi, kama tutafata njia zinazoleta ushindi, njia alizotumia kushinda, njia alizotumia kumpendeza Mungu. Kwa hivyo watu wanaomtafuta Mungu ni watu wenye akili. Tukimtafuta Mungu, Mungu anatutafuta. Wakati umeingiza nafsi yako kwenye kumtafuta Mungu, yeyote ulipanga mwaka huu lazima utafunga. Tayari Mungu akiwa mbinguni alipanga vile atakutana na wewe. Na ni ombi langu ya kwamba mwaka huu Mungu aongee na wewe kila wakati, aongee na wewe mchana, aongee na wewe usiku, aongee na wewe asubuhi, katika jina la Bwana majeshi ali hai. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Kwa nini tunafunga? Tunafunga ili tumtafute Mungu. Tunafunga kumtafuta Mungu kwa sababu wakati tumejitia kwenye kumtafuta Mungu, basi Mungu naye anajitia kwenye kututafuta sisi. Maandiko yanasema ya kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mtafuteni. Yaani Mungu amesema anapatikana na watu wanaomtafuta. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Sisikii sauti zenu wana wa Mungu. Pole sana kama nitakuwa nimekuchosha, lakini nashukuru Mungu kwa sababu kuna mtu namsaidia usiku wa leo. Kuna mtu namsaidia mahali. Yawezekana labda pengine ninachokiongea kwako kikawa hakina uzito, lakini kuna mtu namsaidia mahali. Asante Roho Mtakatifu. Pokea utukufu mbinguni. Hebu tusome Isaia 55 mstari wake wa 6.
Asante media team. Screen yangu iko na kitu.
Isaia 55 mstari wa 6.
Yeah.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Asante. Yaani Mungu amesema tukimtafuta tu atapatikana. Ambia mtu tia bidii ya kumtafuta Bwana mpendwa. Hebu mtingishe, mwambie ongeza bidii ya kumtafuta Bwana. Mtingishe vizuri. Mtingishe mpaka baridi iondoke. Mwambie mtafute Bwana. Mtingishe tena, mwambie mtafute, usichoke. Mwambie endelea, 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 endelea. Sema amina. Bwana amesema, yani Mungu anakuhakikishia ya kwamba ukijitia kwenye zoezi la kumtafuta Mungu atapatikana. Naomba apatikane kwenye maombi ya mwaka huu. Kila maombi utaomba mwaka huu, Mungu apatikane kwenye majibu yako. Mungu apatikane kwenye sala zako. Kila sala ambazo utainua mbele za Bwana, natangaza Bwana apatikane. Apatikane kwa biashara, apatikane kwa kazi yako, apatikane ndani ya boma, apatikane kwa taifa la Kenya, apatikane kwa baraka zako. Sema haleluya. Amesema tukimuita anapatikana. Na Bwana amesema kitu kizito sana ya kwamba, sikiza, amesema hivi. Amesema hivi. Kizito sana. Amesema hivi. Yeye ni mtu wa karibu. Maadamu yu karibu. Neno maadamu inamaanisha ili mradi ako karibu. Ili mradi ako hapo. Yaani Mungu hayuko mbali na sisi. Ni sawa na mtoto ameenda kwa mzazi kwa sinema. Walipoingia ndani ya sinema, bahati mbaya stima zikapotea. Baada ya stima kupotea, kwenye mikakati ya maharakati za kuwakisha generator, wakabadilisha viti. Wakabadilisha viti, mtoto akakaa mbali kama mita 50 ama mita 30 na mahali alikuwa na baba yake, na mtoto mdogo ambaye hawezi kujipeleka nyumbani mwenyewe. Alafu baba mzazi amtafuta anamkosa pale kwa sinema. Anajua amo ndani ya sinema lakini amepotea kutoka miguuni pake. Alafu asimame pale mbele aseme, jamani, mwanangu amepotea hapa ndani, mumemuona? Alafu mtoto anasema, dadi, unaniaibisha, mimi sijapotea, niko ndani ya sinema. Ukweli ni kwamba amepotea, maana ameondoka miguuni pa mzazi. Hayuko kwenye uwepo wa mzazi. Ametoka kwa security, mahali kuna ulinzi, mahali kuna utoshelevu wa amani. Ametoka kwa mtu aliyemleta kwa sinema. Na wewe unatoka kwa mtu aliyekuleta duniani, umeenda mbali na Bwana. Baba, mtafute Bwana, yuko karibu. Yeremia 23:23 inasema, 23:23 mpaka 24 inasema, mimi si Mungu wa mbali, ni Mungu wa karibu. Ni nani anaweza kujificha mahali pasiri nisimuone? Asema Bwana. Anasema mimi si Mungu. Anasema mimi ni Mungu. Hebu turudi. Okay, sawa. Inasema mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. 24. Je, kuna mtu yeyote anaweza kujificha mahali pasiri nisimuone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujazwa nami? Asema Bwana wa majeshi. Mungu anasema ni Mungu wa karibu. Mtu wa Mungu, majibu yako yako hapa tunapoenda kumwabudu Bwana. Mungu yuko hapa. Karibu sana watumishi wa Bwana, waimbaji. Nataka tumwabudu Bwana, tuingie kwenye maombi.